Muhammad, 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 Muhammad.
Ambao tumewazamisha katika bahari watu wa Nabii Allah nani? Nuh alayhi salatu wassalam. Wao wameangamizwa katika bahari. Bahari hiyo wakawa juu kuna maji na chini ya shimo la bahari kuna moto wa Jahannam. Wa minhum man aghraqna, na wamo miongoni mwao tuliowaangamiza kwa kuwazamisha baharini, wakiwemo vile vile watu wa Firaun. Firaun na jeshi lake wameangamizwa baharini. Wama kana Allahu liyadhlimahum, na adhabu hii yote anawapelekea Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye kuwadhulumu, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wao wenyewe nafsi zao wamejidhulumu. Vipi mwanadamu atajidhulumu? Anajidhulumu mwanadamu pale ambapo anaambiwa na Mwenyezi Mungu fanya hivi, yeye akakataa, akajiona kwamba ana sayansi, akajiona kwamba ana kila teknolojia ya kuweza kufanya kushinda ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie tu sasa hivi yanayotokea ulimwenguni, watu kudhulumiana, naye Mwenyezi Mungu anafanya atakavyo. Vitongoji vingapi vimechukuliwa na maji? Utafikiria ilikuwa hapana miji. Mwenyezi Mungu anatuambia wama kana Allahu liyadhlimahum, na wala hakuwa Mwenyezi Mungu mwenye kuwadhulumu watu hao, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wenyewe nafsi zao walikuwa wenye kudhulumu. Mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliya, basi mfano wale ambao wanajifanyia kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala watawala. Vipi watawala? Manake watu ambao wakuweza kuwatawalia mambo yao, wakaamrishwa amri kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala wakazifuata. Basi mfano watu hawa ni mfano gani? Kamathalil ankabut, mfano wao ni sawasawa na bui. Wengine wamuita buibui, lakini huyu bui huyu mfano wao ni kama bui. Bui ana kazi gani? Ittakhadhat baita, bui kajijengea nyumba, nyumba hiyo manake aishi. Wa inna awhana albuyut la baitul ankabut, na hakika si chengine nyumba dhalili na dhaifu ni nyumba ya bui, lakini laukanu yaalamun, laiti kama takuwa watu wanafahamu. Jamani, tunamjua sote bui anaijenga nyumba yake, je, inamzuia na mvua? Kija mvua na roa. Je, inamzuia na jua? Likija jua linampiga. Kwa nyumba gani hii? Ni nyumba dhalili. Basi ni wale ambao wanajifanyia ibada zao kupitia watu wakamwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi leo hawasali? Wangapi leo hawafanyi ibada kwa sababu tu kapewa kibarua cha watu? Waislamu, kuna safari nzito, tujiandaeni. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliya, mfano wale ambao wanaojifanyia kinyume na Mwenyezi Mungu masanamu wakaabudia. Na tukisikia masanamu si lazima liwe jiwe, sanamu hata jitu, ikiwa wewe anakuachisha ibada za Mwenyezi Mungu, hili ndilo sanamu ambayo unaliabudia. Mwenyezi Mungu akatupa mfano huo, akatuambia mfano wao watu kama hao, kamathalil ankabut, ni kama mfano wa bui, ittakhadhat baita, aliyejifanyia nyumba akajengea nyumba, lakini nyumba hiyo hainufaishi chochote, sio jua wala joto wala baridi. Wa inna awhana albuyut la baitul ankabut, na hakika nyumba dhalili na dhaifu ni nyumba ya bui. Lau kanu yaalamun, laiti kama takuwa watu wanajua hilo. Inna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay, anayajua yale ambayo wanaoyaabudia waja wake chochote kile. Inna Allaha ya'lamu, hakika Mwenyezi Mungu anayafahamu na kuyajua, ma yad'un, vile ambavyo wanavyoviomba wanavyoviabudia, min duni, kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, min shay, chochote kile. Wa huwa al-azizul hakim, naye Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu zisizoshindwa na pia ni mwenye hikma katika mambo yake. Wa tilka al-amthal nadribuha linnas, na mfano huo tunaupiga kwa watu, mfano ambao mnapewa ndani ya Qur'an. Basi Mwenyezi Mungu anasema nadribuha linnas, tunaupiga mfano huo kwa ajili ya watu, ili akili zao zipate kukunjuka na kufahamu, lakini wama yaqiluha illa alalimun, hawafahamu mifano yote waliopewa katika Qur'ani isipokuwa watambuzi wa wale ambao wanaifahamu Qur'ani. Khalaqa Allahu as-samawati wal ard, ameziumba Mwenyezi Mungu mbingu saba na ardhi saba bil haqi, kwa haki, sio kwamba kaziweka tu kani mchezo. Angalia mbingu Mwenyezi Mungu alivyoipandisha mbingu hiyo, kaika katika nini? Ukisema kaika katika hewa sawa, ukisema maana yake utakavyozungumza wewe huwezi ukatafsiri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu mimi na wewe tumefahamu mashariki, magharibi, mbele na nyuma, juu na chini, kwa sababu ya kupatikana hii hewa. Hewa hii ipatikana wakati gani? Pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoiamrisha ardhi ibakie chini na mbingu ipande juu. Mbingu amepandisha juu bila kiguzo wala chochote, maana yake inaelea. Ardhi yetu akaika juu ya maji. Maji hayo hayana historia kwamba yako katika ardhi, ardhi hakuna baada ya maji. Lakini ardhi kaweka juu ya maji, maji kaweka juu ya nini? Allahu a'lam. Haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha sisi wakorofi kwamba yeye yupo na atatuhukumu siku ikifika. Kwa hiyo kuziumba mbingu na ardhi sio kwamba kafanya mchezo, bali ameumba kwa haki. Inna fi dhalika la aya, hakika hilo la kuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbingu na ardhi, basi kuna alama tosha lilmu'minin, kwa wale wenye imani ya kweli. Baada hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha mtume wake kumwambia, utlu ma uhiya ilaika minal kitab, wasomee watu wako yale ulioshushiwa katika kitabu cha Qur'an. Baada ya kuwasomea hichi kitabu cha Qur'ani, wa aqimis sala, simamisha sala. Inna sala, kwa sababu hakika ya sala kazi yake tanha anil fahsha, inakataza mambo ya zina, inakataza mambo ya liwat, inakataza kila maovu. Tanha anil fahshai wal munkar, inakataza zina, liwat na kila maovu. Vile vile wala dhikrullahi akbar, na ndani ya sala kuna ukumbusho wa Mwenyezi Mungu uliokuwa mkubwa kabisa. Wallahu ya'lamu ma tasna'un, na Mwenyezi Mungu anayajua yale mnayoyafanya. Kwa hiyo jihakikishie, kama wewe ni msalina halafu mwizi, sala haina manufaa na wewe, sala yako haijakubaliwa. Unaingia msikitini kwa sababu tu mtaani kwako kuna jamaa wanasali, unaogopa fedheha. Kama unasali unaendelea na zina, kama unasali unaendelea na mambo ya liwako, unasali unaendelea na dhulma, jitoe kabisa, wala usijihesabu. Subiri siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu akuweke pale ambapo kakuandalia. Wewe ukiangalia nafsi yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaambia mtume wake kwamba wasomee raia wako kitabu cha Qur'an. Baada ya kuwasomea washakifahamu, basi simamisha sala, kwa sababu kazi ya sala inakataza kila aina ya maovu na uchafu, na ndani yake mna maonyo na ukumbusho wa Mwenyezi Mungu uliokuwa mkubwa. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale wenye kusali na sala zao zikakubaliwa, atupe mvua zenye kheri na sisi, atupe baraka katika miji yetu, atupe viongozi wenye kheri na raia wao, na vile vile atujalie tuwe raia wema, tuwe wenye kufuata miongozo ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waffaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.